Kitengo cha uhasibu na fedha, kazi zake kubwa ni kukusanya maduhuli ya serikali, kutumia pia kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria, ni kufanya matumizi. Hiyo ndo kwa kifupi kazi za kitengo cha fedha na uhasibu. Lakini pia kuna majukumu mengine ambayo yanakuwa ni periodic. Kuna kuandaa hesabu za mwaka. Baada ya mwaka kuisha, lazima tuandae hesabu tuziwasilishe kwa mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG, Controller and Auditor General, ambaye anazipitia, anafanya ukaguzi, baadaye anatoa hati ambayo inaweza ikawa hati ya mashaka, hati chafu au hati safi. Lakini kwa bahati nzuri sisi kwa miaka yote mitatu ya kipindi cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumepata bahati ya kuwa na hati safi kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema moja kwa moja kwenye mahesabu ya halmashauri sisi tumefanikiwa kwa kiasi hicho. Kwa kifupi, hati inaangalia sehemu kubwa mbili. Kwenye kwanza, jinsi ulivyowasilisha hesabu zako, yani baada ya kumaliza mwaka kutengeneza zile hesabu na kuziwasilisha. Kwa hiyo zinakaguliwa hesabu. Lakini upande wa pili ni ule wa ukaguzi wenyewe kwenye vitabu vyetu tulivyofanya malipo, nyaraka mbalimbali, viambata vyote, pamoja na ukusanyaji wa mapato. Tulifuata kanuni, taratibu na sheria. Je, hizi POS mashine ambazo zinatumika kwa sasa hivi badala ya vitabu vya kukusanyia mapato, POS mashine kwamba tulibenki kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni muunganiko wa hesabu zenyewe zilivyowasilishwa kwamba zimefuata viwango vya kimataifa na zimekuwa zimeonyesha ukweli na wanasema wenyewe true and fair view. Kwa hiyo ni sehemu hizo mbili. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba baada ya mkaguzi naye kukagua akaona hesabu zetu zinaonyesha kwamba zimefungwa kwa viwango vya kimataifa, yani IPSAS, International Public Sector Accounting Standard. Sasa hela zetu ambazo kwa maana ya kwamba kuna hela za aina mbili tunapata. Tunapata hela kutoka serikali kuu kama ruzuku ambazo zinakuwa kwa miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo, lakini pia tuna mapato ya ndani ambayo nayo yamegawanyika kwa matumizi ya kawaida na matumizi ya miradi ya maendeleo. Sasa zote hizo zimeonekana kwamba zimetumika kadri ilivyokuwa imepangwa kulingana na mwongozo na bajeti. Ni kwa sababu ni kipindi cha miaka mitatu ya mama ya uongozi, lazima tutaje mafanikio. Kama nilivyotangulia kusema, mafanikio kwanza, miaka mitatu mfululizo tumeendelea kupata hati safi kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pia kwa takwimu 2021 2022 halmashauri ilikisia kukusanya jumla ya bilioni 43 milioni 616 465 na 99 bila senti, lakini iliweza kukusanya makusanyo halisi bilioni 44 milioni 379 552 980 bila senti, sawa na asilimia 102. Kwa hiyo ni mafanikio kwanza kukusanya kwa asilimia 102. Mwaka uliofuata wa 2022 2023 halmashauri ilikasimia kukusanya jumla bilioni 55 milioni 127 359 997 bila senti, lakini iliweza kukusanya makusanyo halisi bilioni 44 milioni 639 819 472.12 sawa na asilimia 81, ambayo pia ni mafanikio kwa sababu threshold au base ya kunini tulikuwa tunasema ni asilimia 80. Kwa hiyo lakini kwa kuna sababu mbalimbali ambazo zilipelekea kutofikia malengo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mauzo ya viwanja ambayo yalitarajiwa yauzwa lakini hayakuweza kuuzwa.
Kwa wakati na hivyo kupelekea kuwa na madeni. Mwaka 23/24 tulikasimia kukusanya bilioni 58 milioni 640 360 elfu bila senti, lakini mpaka kufikia tarehe 24 Machi halmashauri imekusanya jumla bilioni 32 milioni 76 laki 459 121 na senti 91, sawa na asilimia 54.7. Lakini kulingana na mikakati ya halmashauri iliyojiwekea ya muda mfupi na muda mrefu, tunategemea kuja kufika tarehe 30 Juni ambayo ni mwisho wa mwaka huu wa fedha, tunategemea kuwa tumefikisha 100%. Kwamba katika mapato tunakuwa kuna pesa tunazozipata nyingine za miradi ya maendeleo na nyingine za matumizi ya kawaida. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, jumla shilingi bilioni 29 milioni 654 533 199 bila senti zimeletwa kutoka serikali kuu na wadau wa maendeleo, ambapo miradi mbalimbali inatekelezwa ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo ipo eneo la Nala, vituo vya afya, zahanati, shule mpya, vyumba vya madarasa, nyumba za watumishi na matundu ya vyoo. Fedha kwa ajili ya mishahara jumla shilingi bilioni 170 milioni 121 laki 501 na 402. Fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni bilioni 3 milioni 930 laki 504 281 bila senti. Ndugu mwanahabari, kama ulivyotangulia kusema ni kwamba hizi ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo na hizi ni kwa ajili ya kuchochea shughuli za maendeleo. Kwa mfano, tumeongelea hospitali ya wilaya, tumeongelea vituo vya afya na zahanati, tumeongelea vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo. Kwa hiyo ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo pase. Na kama nilivyotangulia kusema pia ile milioni 170 kwa ajili ya mishahara.
Ilikuwa na component pia ya mapato ya ndani, nafikiri chini yake ilikuwa.
Yeah. Kwenye hii peji hapa naona kama sioni. Kuna kuja mambo. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba tuna mapato ya ndani nilivyoyataja kule mwanzo, kwa miaka mitatu mfululizo tumeendelea kupata asilimia ambayo ni nzuri, kwa maana tunakusanya vizuri. Na haya mapato ya ndani yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwa level ya halmashauri yetu ya jiji, asilimia 40 ya mapato ya ndani ni matumizi ya kawaida ya kuendesha halmashauri na asilimia 60 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa bajeti mpaka ya mwaka huu 23/24. Lakini tumeweka kwenye kategori nyingine kuanzia 24/25 mwakani tutakuwa asilimia 70 ni miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kwa sasa kwa hii miaka mitatu mfululizo kwa ujumla tumeweza kutenga jumla ya asilimia 60 ya mapato tuliyokuwa tumekusanya, na yote tumeweza kupeleka kwenye shughuli za miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na asilimia 10 ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mafanikio ni kwamba zote hizo asilimia 60 zimeenda kwenye uchangiaji wa barabara, tumepeleka TARURA, pia tumejenga vituo vya afya, matundu ya vyoo, ujenzi wa madarasa na zahanati, pamoja na ofisi za kata na baadhi ya mitaa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mapato ya ndani yamesaidia kuleta maendeleo katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Hivyo tunawashukuru wananchi ambao wameweza kulipa kodi kwa hiari au tozo zetu mbalimbali kwa hiari, na hata wengine ambao tuliwafuata kwa nguvu, lakini baadaye wameelewa nini maana ya kodi na kuweza kulipa kwa wakati. Tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, ikiwa ni kwa njia ya matangazo, yani PA system, vikao mbalimbali kwenye kata zetu kule pamoja na wananchi ili kuwapa uelewa wa namna ya kulipa kodi kwa hiari. Kwa hiyo tuna imani kipindi kijacho cha mwaka 24 25 uelewa utakuwa umeongezeka na watu wataendelea kulipa kodi kwa hiari. Basi nipende kuwashukuru wananchi kwa moyo wa kuendelea kulipa kwa hiari na kuwasihi kwamba matokeo wanayoyaona kwa shughuli za maendeleo zinazofanyika kwenye maeneo yao ni kutokana na kodi zao. Kwa hiyo wasivunjike moyo, ni kwamba wanaona watoto wao wanakwenda mashuleni, wanakalia madawati, hakuna watoto wanaokaa chini. Ukienda kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati, madawa yapo. Hizo ndio matunda ya kodi zao na wananchi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi kwamba waendelee kulipa kodi kwa hiari. Kwa sababu sisi kama halmashauri tuna jukumu la kukusanya mapato, ni jukumu letu la msingi kabisa. Kwanza kabisa tunahimiza, na sisi ndio kwa sababu watekelezaji wa miradi ya maendeleo mingi sana inayofanyika kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi na wazabuni mbalimbali. Sasa sisi kama halmashauri kwanza tunasisitiza vile vifaa tunavyonunua ili tupewe risiti kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inakuwa imefanya nini? Imechangiwa, ambazo risiti za mashine ya EFD. Na sisi wakati huo huo tunapokuwa tunawalipa wale wazabuni wetu ambao ndio wafanyabiashara wakubwa, na sisi tunakuwa kama wakala wa ukusanyaji pia wa serikali kuu, kwa maana kwamba tunakata yale kodi za zuio, yani zetu wanaita withholding tax, pamoja na kodi ndogo za halmashauri kama ikiwemo service levy tunakata kabisa. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wafanyabiashara wakubwa ambao wanafanya kazi na halmashauri wasijisikie kwamba sisi tunafanya makosa au tunawaonea, ni kwamba ni kwa mujibu wa sheria, na ile kodi ya zuio ambayo tunakuwa tunawakata ni kodi yao ambayo ni kama vile wamekatwa, wametanguliza. Wanapokuja kufanyiwa hesabu zao na TRA kwa kodi ya kulipa ya mwaka, basi zile zinakuwa considered, wanaziconsider kwamba ni hela hiyo walishailipa mapema. Kwa hiyo ni shauri hivyo, na pia nashauri sasa wananchi wetu ambao tunapata kodi kutoka kwao, wao pia wanapofanya biashara mbalimbali, wanaponunua au kuuza, wanaponunua kisha wamepewa risiti ya aina yoyote mradi ya serikali. Kwa mfano kama wananunua wapate risiti ya EFD, na kama wanalipa kwenye tozo mbalimbali za halmashauri hakikisha wanapata pia risiti ya mfumo ya mashine kutoka kwenye POS machine na sio risiti ya namna nyingine.